Mtazamaji, sijui iwapo unafahamu hii sehemu inayojulikana kama Rumuruti katika kaunti ya Laikipia, iwapo jina lake lilitokana na neno remote route. Mtazamaji, pengine ungependa kutizama taarifa hii ambapo mji huo wa Rumuruti katika kaunti ya Laikipia unashuhudia mabadiliko baada ya kuachwa nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu. Mji huo ambao sasa unapendekezwa kuwa makao makuu ya kaunti ya Laikipia umeshuhudia maendeleo makubwa ya miundo msingi na utoaji huduma. Jina Rumuruti lilibuniwa na wakazi waliokuwa wakijaribu kutamka neno remote route ambalo lilitumika na walowezi kuelezea barabara ya kutoka Nyahururu hadi Maralal. Tizama.
Mji wa Rumuruti katika kaunti ya Laikipia uko umbali wa kilomita 40 kaskazini mwa Nyahururu kwenye barabara ya Nyahururu kuelekea Maralal. Licha ya kuwa ndogo kuliko Nanyuki na Nyahururu huko Laikipia, kuwepo kwake katikati mwa eneo hilo kunafanya mji huo kuwa makao makuu ya afisi za utawala tangu ugatuzi kuanza mwaka 2013. Mji huo wa makabila mbalimbali umeimarisha soko la mifugo huku wafanyabiashara wakitoka katika maeneo yote ya eneo la Mlima Kenya na baadhi ya maeneo ya Rift Valley. Kulingana na afisa wa utawala wa kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi, Peter Ndegwa, ujenzi wa afisi za utawala katika eneo hilo karibu ukamilike.
We are trying to upgrade the town of Rumuruti. We are putting cabros. We have already installed street lights. There are so many social amenities that are coming up. Currently, where I'm studying, this is the county headquarter offices. Already, I have occupied the offices. We have the land registry within Laikipia now. People used to travel to Nanyuki. People used to travel to Nyahururu. But now, all those services are being provided in Rumuruti town.
Ndegwa amesema ujenzi wa barabara, eneo la kuegesha magari pamoja na kupewa majina kwa barabara kutaimarisha sura ya mji huo.
We want even to put more cabro, upgrading of the town so that we can develop good parking areas, the town can be smart so that it can attract investors.
Kuanzishwa kwa mahakama pamoja na afisi ya usajili kutasitisha safari za wakazi ya kwenda kutafuta huduma huko Nyahururu ambayo iko umbali wa kilomita 30 ama Nanyuki ambayo iko umbali wa kilomita 80. John Bosco Edong ambaye ni mkazi amesema sasa kuna wawekezaji wengi kuliko kitambo.
Rumuruti ilikuwa town ambayo haijulikani katika Kenya, lakini kwa sababu county headquarter imekuja Rumuruti, imekuwa sasa ni mahali unaonekana kuna lami, imetengenezwa mawe, imetengenezwa kila kitu.
Hata ukiangalia mambo ya maplot, plot hapa zimekuwa hata watu kutoka nje wamekuja wamenunua. So Rumuruti imeendelea saa hii, si kama mbeleni.
Taasisi za kifedha sasa zimebuni hatua itakayoimarisha uwekezaji. Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.